Kwa maana basi ujumbe wangu utabeba juu ya kupatana na Mungu. Ujumbe wangu unabeba juu ya kupatana na Mungu, maisha ya kupatana na Mungu. Kama vile tunavyoona kwamba watu ambao hawapatani, yani hawaelewani, hata kusogeleana hawawezi. Watatembeaje pamoja hawapatani? Huyu na huyu ni majirani, hawapo pamoja, hawaelewani, watatembeaje pamoja? Hawa waliopatana wanatembea kwa pamoja kwa sababu hata mazungumzo yao yatakuwa ni ya kuelewana. Haleluya! Watakachokuwa wakizungumza watakuwa wanaelewana na pengine watasaidiana. Yaani hawawezi kwenda safari moja, hawawezi kuwa pamoja, bali wanaopatana ndio wanaweza kusafiri kwa pamoja. Kwa ujumbe wangu umesema kwamba patana na Mungu wako leo. Patana na Mungu kwa sababu anayeendesha maisha yako wewe, anayeendesha maisha yangu mimi ni Mungu. Kwa tafuta njia ya kupatana na Mungu wako. Mungu alishatuambia kwa maneno yake, maana wakati kuanzia ametuelekeza, ametuambia kwamba hawa watu ninyi mnaosikia neno la Bwana mmekuwa safi kwa sababu ya neno lake, ili muweze kuwa na uzima, ili muweze kuwa na mafanikio yoyote yale, ni lazima mfanye mapatano na Mungu aliye na vitu vyote vile unavyoviona na usivyoviona, unavyovitafuta bado ni mali ya Mungu. Kumbe unataka kuchukua hatua ya kwanza kupatana na Mungu, kisha uendelee, na ndipo utakapofanikiwa katika shughuli zako zote. Wapendwa, patana na Mungu wako. Hilo ndio jambo letu la kuu ambalo nataka kuliongelea kwa leo, patana na Mungu wako. Kwa maana hapa tunajulishwa kwamba katika kupatana kuna faida. Kupatana kinyume chake ni kutokupatana. Usipopatana na Mungu wako kuna hasara. Usipopatana na rafiki yako kuna hasara. Ukipatana kuna faida. Kumbe kupatana kuna faida na kutokupatana kuna hasara. Haleluya. Unapoishi na jirani zako, kama mnapatana pana faida, maana hata kama adui atakuja, yeye atakunong'oneza uelewe kwamba yule ni adui. Lakini kama hampatani na jirani yako, hata adui atakapokuja atasema ngoja aone shauri yake, si ana kipato, ngoja, kwa maana hawajapatana. Lakini kama mmepatana, hakika kuna faida ya kulindana, kuna hakika ya kusaidiana. Kumbe nataka tupatane na Mungu wetu kwa yale yote ambayo tunayafanya, ili tuweze kusaidiwa, ili tuweze kulindwa na yeye, ili tuweze kupata msaada kutoka kwake. Yeye ndiye mwenye vyote, mali zote tulizo nazo ni zake Bwana. Kwa hiyo tufanikiwe, lazima tupatane kwanza na Mungu. Kuna mtu aliimba akasema namba moja ni nani? Akasema namba moja ni Yesu. Kwa maana tumpe namba moja Yesu. Maisha yetu yote wa kwanza awe ni Yesu, awe ni Mungu, yeye awe wa kwanza, ya kwetu iwe cha pili. Kama una mali, Mungu awe wa kwanza kushukuriwa. Haleluya. Amen. Kufanikiwa sana. Ndio maana maneno yetu anasema, Amos anasema kumbuka sana kupatana. Wawili hawawezi kutembea pamoja tusipopatana. Hata Yesu tunamwabudu, hata Mungu tunamwabudu, kama kweli imani zetu hazipo kwa Yesu, zipo katika ulimwengu wa leo, zipo katika kuzikana, kufurahishana, hakika hatuwezi kufanikiwa lolote lile. Uwe na Yesu, tembea na Yesu, awe rafiki mwema, rafiki yetu mwema Yesu. Tukitembea naye tutatembea tukiringa, tutatembea kwa kifua mbele, maana mpatanishi na mtetezi wetu ndiye tuliye naye, yeye ni Yesu. Kama umekosa jambo lolote, basi kama ulikosa jambo lolote kule nyuma, leo nakuasa mrudie Mungu wetu ukafanye kupatana naye. Kamwambie Mungu wako upatane naye kwa yale uliyoyakosa, mrudie, yaache, yeye anasahau yote. Ukimwendea na dhambi zako zote atakurehemu. Nenda upatane na Mungu wako. Siku hizi ni siku za mwisho, ni nyakati za mwisho. Tumeona mambo mengi yanayotendeka, mambo yanayo ambayo hayafurahishi wanadamu tena mapenzi ya Mungu, lakini Mungu yeye bado hajatuachilia, bado anakupenda, bado ananipenda, bado anakulinda, bado ananilinda, bado anakutunza na kupigania, na hata uzima ulionao, hata uzima.
Mali yake Bwana. Haleluya. Rudi patana na Yesu. Rudi patana na Mungu wako. Usihangaike na mambo mengine. Hata kama kwenye ndoa yako umekosana, mwambie Yesu, kwa nini tumekosana? Kuna jambo gani? Yeye atakuonyesha. Urudi upatane na mume wako, urudi upatane na mke wako. Haleluya. Hata kama ni watoto, kwa siku hizi hata watoto wamekuwa ni mbogo kwa wazazi wao, wala hawajui na wala hawajali. Hebu rudi patana na wazazi wako, ili Mungu naye aweze kupatana pamoja na wewe kwa kila shughuli unayofanya upate kufanikiwa katika kufanya mapatano. Wapendwa wa Mungu, jina la Bwana ibarikiwe. Usiangalie urembo ulionao katika nchi yetu ya Tanzania, nadhani katika ulimwengu kuna watu wanajiita handsome, wengine Miss Tanzania, handsome Tanzania. Haleluya! Eti mtu mrembo, na watu wengine wanalingia eti akisema wewe ni mrembo, analingia urembo wake tu, analinga nao. Akisema we haukusaidii huo urembo, aliyekupa ni Mungu. Patana kwanza na Mungu, hautakusaidia. Wengine wanalingia mali walizonazo, hizo mali ni Mungu amekupa. Patana na Mungu wako, mali hizi zitaendelea kudumu na kuongezeka zaidi. Haleluya, jina la Bwana ibarikiwe. Patana na Mungu wako kwanza. Wengine wanalingia ufahari wa mali walizonazo. Wengine yaani kwa ajili ya umaskini wao, yaani kutokuwa na kitu wao, wameshindwa kupatana na Mungu wao. Mimi nimeimba zamani, wala hata kama madhabahu hata kwa Mungu niende nikatende. Wewe patana na Mungu. Mungu angalie utajiri, angalie umaskini, angalie urembo, angalie kitambi ulicho nacho. Anataka wewe upatane naye kwa leo. Patana na Mungu wako, wala usijali, usihangaike. Vitu vingine vyote havitakusaidia. Patana na Mungu wako katika maisha yako yote, ili uweze kufanikiwa, uzione baraka za Bwana. Nimewaona hata wakwaya wameimba, wamecheza vizuri sana, wametuwasa, wametukaribisha, mambo mengi waliyofanya. Lakini swali, je, unapoimba umepatana na Mungu wako? Usiimbe tu hujapatana na Mungu wako. Usicheze tu hujapatana na Mungu wako. Patana na Mungu wako kwanza. Maisha ya leo ni maisha ambayo yamekuwa hatarini, maana ni nyakati za mwisho, dunia inakwisha. Sasa kwa kipindi tulicho nacho hiki, hebu tafuta kila njia upatane na Mungu. Mungu aendeshe maisha yako, Mungu akusimamie kwa kila jambo unalokwenda kulifanya, na yeye atakusaidia na utafanikiwa. Haleluya! Ili siku ya mwisho ukaupate uzima wa milele. Kuna kijana mmoja alikuwa na mzazi wake. Kijana mmoja alikuwa na mzazi wake, mzazi akawa anamuasa, wewe mwanangu, twende kumwabudu Mungu. Asema mzee, yani hayo yalipitwa na wakati. Hata kwenye ibada mimi muda huo sina. Akawa na mali, akawa na mke. Siku moja mzee anamwambia, anasema baba, sasa mimi nimechoka kusikiliza. Akawa anachukua gari lake, anaingia kwenye gari, anawacha na mke wake, lakini ndani alikuwa amenunua na mayai. Alikuwa amenunua na mayai ya kula. Akaweka kwenye gari lake, akapakia. Safari. Katika safari yake anapoendesha, hakufika kule alipokuwa anatarajia kufika. Gari likapinduka. Akapatwa na ajali. Yeye na mke wake wakafa. Kwa bahati mayai yote, hakuna hata moja lililovunjika. Hakuna hata moja lililovunjika. Yakabaki yote salama. Yeye aliyeyabeba yale mayai, aliyeyanunua ili amsaidie, akaondoka. Nataka kukuambia kwamba patana na Mungu wako. Sijajua wewe umebeba mayai gani. Vitu vya ulimwengu ni vitu vya kupita. Haya ni mayai. Wewe roho yako itakufa, itaondoka, haitadumu, lakini vitu unavyovitafuta na unavyovikalia vitabaki vile vile kama vilivyo. Kama ni fedha zitabaki, kama ni vinywaji vitabaki, kama ni akina mama watabaki, kama ni magari yatabaki, kwa kila jambo, kama ni nguo zitabaki, kwa kila jambo ulilo nalo litabaki, lakini wewe utaondoka.
Patana na Mungu wako kabla siku haijaja, patana na Mungu wako ili Mungu akipatana na wewe upate kusaidiwa, upate kusimama imara, upate ushindi wa mambo ya dunia hii, upate uzima wa milele ile siku ya mwisho. Mungu atutangulie sana kwa kipindi tulicho nacho, tupatane na Mungu wetu. Ukisoma kitabu cha Yohana 15 anaelezea habari za kukaa ndani yake Yesu, mstari wa 4 anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Kwa nini anasema kaeni ndani? Ukikaa ndani ya Yesu, maana yake utakuwa umepatana na Yesu. Yale Mungu anakataza huwezi kuyafanya. Wapo wanaofanya uzinzi kwa sababu hawako ndani ya Yesu, wala hawajapatana na Yesu. Wanaona raha, wanaona starehe ndiyo anasa zao na ndiyo maisha yao. Kumbe maisha ya leo ni kuwa na Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa cha msingi ninachowaomba wapendwa, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Yesu ndivyo anavyosema. Lakini akasema hivi, utasoma Wakorintho 8 mstari wa kwanza, anaelezea habari za mapenzi. Ukiwa na mapenzi yaliyo halali kwa ndugu yako na kwa Mungu wako, hakika utakuwa umepatana na Mungu. Maana ukimpenda jirani yako, huwezi kusemea vibaya, huwezi kumwibia, huwezi kufanya chochote ambacho kinaweza kikamwathiri yeye. Jina Bwana ibarikiwe. Patana na Mungu wako. Ni swali dogo tu, jiulize, je, nimepatana na Mungu wangu kwa mambo yepi ninayoyafanya haya? Ni kweli nimepatana na Mungu? Ninapoimba kweli nimepatana na Mungu? Mungu anasema fanyeni yaliyo mapenzi yangu, usiue, usiibe, usizini, usiseme uongo. Je, haya yamo ndani yangu? Kama yako ndani yako, utajua kwamba hujapatana bado na Mungu wako, lakini uyaondoe sasa ili upatane na Mungu wako. Haleluya, haleluya. Hebu tengeneza maisha yako, hebu jiandae leo, ujiweke tayari ili siku ya mwisho kamuone Yesu. Haleluya! Kama vile Zakayo alivyotamani kumuona Yesu, Luka 19 ile. Kama Zakayo alivyotamani kumuona Yesu, alijiandaa akaweza kumuona Yesu. Lakini Yesu alipokuwa anapita, yeye alikuwa kwanza ni tajiri, ni mtoza ushuru, ni mtu mwenye mali. Kwa hiyo sasa anatamani kumuona Yesu, anataka kufanya mawasiliano yeye na Mungu. Ni mtu wa namna gani Yesu anayepita huyu Yeriko? Haleluya! Yeye alikuwa ni mfupi wa kimo, akashindwa kumuona Yesu, akakimbia akaenda mbele, akapanda kwenye mti. Tena mti ule unaitwaje? Kwa nini alipanda kwenye mkuyu? Au na mwangakata alolela mpombo atazamia wanyama kama vile atazamia wa zamani. Alipanda kwenye mkuyu atume makuyu. Kwa nini alipanda kwenye mkuyu? Anahitaji kumuona Yesu, ndio lengo lake kuu, amuone Yesu. Ndio maana akapanda kwenye mkuyu. Yesu alipokuwa akipita, alikuwa ameshayajua haya yote, akamwambia shuka Zakayo, nimeshakuona, nitakuwa pamoja na wewe. Haleluya! Na wewe patana na Mungu wako. Siwezi kujua wewe umepanda kwenye mkuyu wa aina gani, siwezi kujua. Wengine wamepanda kwenye mkuyu ambao hawezi kumuona Yesu, mkuyu wa uzinzi, uasherati, wizi, udanganyaji, ulevi na mambo mengine ambayo Biblia inakataa. Ukiambatana nayo sana, haya hayatakupeleka kwenye uzima wa milele. Hebu panda kwenye mkuyu ambao Yesu anapita, kwenye neno lake. Mkuyu wa Yesu ni neno lake. Neno la Mungu likae ndani yako, hilo ndio mkuyu utakao umepanda. Ukiamini, hakika umepanda mkuyu ambao Bwana Yesu anapita katikati, anapita ndani ya neno lake ili aweze kuwaleta watu kwake. Haleluya! Patana na Mungu wako. Siku zimeisha. Patana na Mungu wako, awe rafiki yako. Tembea na Yesu ili aweze kusaidia. Na Mungu wa mbinguni anayejua mioyo yetu, anayetujua sisi sote, aturejeshe, tumrudie Mungu wetu. Tusiangalie mambo ya kwetu, tusiangalie mali zetu. Hata asipolinda Bwana mali nazo, hata wanaolinda wanakesha wanazunguka bure. Bwana ndiye alinde. Haleluya. Na Mungu awabariki na abariki kusoma neno lake. Amen.